Mradi huu wa ujenzi wa kituo cha mabasi cha kimataifa cha Moshi ulianza kujengwa tarehe 28 Januari 2019. Mradi huu unajengwa na mkandarasi CRJE, huyu ni mwenzetu ambaye anatoka China, lakini pia anasaidiwa na wakandarasi wasaidizi kwa maana subcontractors wapatao watano. Lakini mradi huu unasimamiwa na mshauri elekezi Digital Space. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ulitakiwa kukamilika tarehe 28 mwezi wa kwanza 21, lakini kutokana na changamoto za kibajeti mradi huu haukukamilika, hivyo serikali ilimwongezea mkataba wa miezi 16 mpaka tarehe 14 mwezi wa tano. Lakini hata hivyo, kutokana na changamoto za kibajeti mradi huu ulisimama mpaka pale Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoingia madarakani. Sisi wanamoshi tulimpelekea kilio chetu, naye akakubali kutupatia fedha za bilioni 19 kwa ajili ya ukamilishaji mradi huu. Asante sana kwa Mheshimiwa Rais. Hivyo mradi huu umetekelezwa kwa awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza mradi ulitekelezwa na ulifikia kwa asilimia 51, kwa maana zipo kazi ambazo zilikamilika ikiwemo ujenzi wa boma la jengo la abiria hadi ghorofa ya kwanza, ambapo tuliweza kujenga jengo kuanzia sakafu ya chini ya ardhi hadi sakafu ya pili. Jengo limejengwa na sakafu ya pili ilifika asilimia 100. Tuliweza kujenga kuta za kugawa vyumba, kuta zilijengwa kwa asilimia 100. Awamu ya kwanza tulifanikiwa kupokea bilioni 8.7 na zote zilitumika. Awamu ya pili, kutokana na jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali, mkandarasi alirejea site tarehe 20 mwezi wa 6 2025, na hivyo Mheshimiwa Rais kutupatia fedha bilioni 19 milioni 770 897 044 kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa mkandarasi ameshafanya majukumu yake na amefika asilimia 70. Kwa kipindi hiki cha awamu ya pili tumeshapokea bilioni 4 na sasa kufanya mradi huu hapo ulipofikia tumetumia bilioni 12.7.
Na mradi huu mpaka utakapokamilika utagharimu zaidi ya bilioni 28 na utakuwa ni moja ya miradi mikubwa ya kimkakati ndani ya mji wa Moshi na mkoa huu wa Kilimanjaro. Tumefanya ukaguzi katika jengo hili ambalo litaweza kuchukua magari zaidi ya 100 kwa maana ya mabasi pamoja na magari madogo ya wafanyabiashara ambao watakuja kupangisha katika mradi huu. Na mradi huu una maduka mengi ya kutosha, una migahawa, una ofisi za stendi za mabasi. Maana yake kutakuwa na fursa kubwa za kiuchumi katika mradi huu, lakini utachangia kwa ukubwa ukusanyaji wa mapato ya serikali katika halmashauri ya mji huu wa Moshi. Huu mradi kwa ubora wake ni wa hali ya juu. Ni mradi ambao thamani ya fedha inaonekana kwa macho. Tumepanda mpaka kule juu, tumeangalia namna kazi kubwa ilivyofanyika, tumeingia mpaka ground basement ambapo magari itakuwa yanapakiwa kule chini. Wewe mwenyewe ukiingia utajifunza mambo mazuri sana. Sasa watu wa Moshi, kazi yenu ni moja, ni kulinda hii miundombinu. Hii miundombinu ni mali yenu, sio mali ya mtu mwingine. Miradi hii ikiharibiwa, hasara ni ya kwenu. Wajibu wenu muilinde kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu kuna mikoa, kuna wilaya hazijapewa miradi mikubwa hii. Moshi mmepata bilioni 28 za mradi huu mmoja. Naomba mtunze miradi hii ya maendeleo. Ninachotaka kusema hapa kwa mkandarasi wetu, si yuko wapi? Tunaomba mradi huu pamoja na changamoto chache zilizopo tuendelee kufanya kazi. Mimi nimezipokea hizi changamoto, nitaenda kuongea na Mheshimiwa Rais kwamba nimefika Moshi, nimekuta mradi mzuri upo asilimia 70, iliyobaki ni 30, na ninajua kwa sababu Mheshimiwa Rais anaupenda mkoa wa Kilimanjaro na nyinyi wa Tanzania, ataleta fedha hapa.